Kwa majina naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Kwetu kama Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, ambayo tuna jukumu la kuratibu na kuhamasisha masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini, tunatumia jukwaa hili kwanza kuona na kujivunia kwamba ile miundombinu wezeshi inafanya kazi, haya mazingira yapo kwa vijana, wanapata fursa ya kuja kuonekana, kusikika, kubadilishana mawazo, lakini pia hizo fursa za kwenda kubiasharisha biashara zao au mawazo yao. Kubwa ni kwamba vijana wana mawazo mazuri, wana bunifu zao, lakini zitaingiaje sokoni? Kwa nafasi kama hii, fursa kama hii, kuwa na jukwaa kama hili ni sehemu ya majukwaa ambayo yanasaidia vijana kuwapa nafasi ya kutambua kwamba pamoja na kwamba kuna ubunifu, lakini soko nataka nini? Kwa hiyo hapa vijana wanapata, au wabunifu kwa jumla yake, wanapata nafasi ya kukutanishwa, kwanza kujifunza, lakini pia kukutanishwa wakati mwingine na wawekezaji kwenye haya mawazo yao, kwenye hizo bunifu zao. Kwa sababu siku zote serikali inaweka mazingira wezeshi. Serikali sio mlaji wa mwisho, sio mfanya biashara. Ila fedha ziko nyingi sana kwa wawekezaji wapo, lakini wangependa kwamba huwezi kuwekeza kwenye kila wazo. Inawezekana wazo zuri, lakini umelipackage vibaya. Sasa Sahara Sparks inasaidia kwanza kuwajengea uwezo kwamba utumie lugha ipi ambayo mwekezaji anaitaka. Pia inakupa fursa kwa yale mawazo na ubunifu ambao tayari umefika hatua nzuri, kuwakutanisha uso kwa uso kusudi kwenda kuwauzia mawazo yao, kusudi mwekezaji aweze kuwekeza kwenye ile wazo lako ulilonalo. Kwa hiyo tunajivunia kama serikali tunapoweka mazingira wezeshi kama hayo, tunapoweka fedha zile za kuanzia aidha sisi wenyewe au kupitia wahisani wetu. Nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba hizo bunifu, mawazo mazuri, vijana wanapata fursa ya kuyapeleka mbele na yafike sokoni. Pia wawekezaji wapate nafasi ya kukutana na hizo bunifu, waweze kuwekeza fedha zao, lakini pia waweze kupata matokeo ya hizo uwekezaji wao. Kwa ndio maana kwamba tunaendelea kuwa washirika wa hili jukwaa kwa sababu tunaona umuhimu wake kwa nchi kwa ujumla wake.
Kwa majina naitwa Jumanne Mtambalike, ni mkurugenzi mtendaji wa Sahara Ventures. Kwa kipindi cha takriban miaka 7, Sahara Ventures amekuwa akiorganize ili tukio la Sahara Sparks kama platform ambayo inaleta pamoja vijana wenye mawazo ya kibunifu, lakini vile vile na watunga sera kuweza kudiscuss kwa namna gani ubunifu, teknolojia pamoja na ujasiriamali inaweza ikawa ni chachu ya kuchangia maendeleo ya Tanzania kama taifa. Tumekuwa na mijadala mbalimbali na mjadala mwaka huu uko themed au kwa Kiswahili chake kauli mbiu ni Potential Unleashed, namna gani tunaweza tukafungua uwezo wa vijana kupitia teknolojia, ubunifu pamoja na ujasiriamali. Na kutakuwa kuna mijadala mbalimbali ambayo itaanza kuanzia kesho tarehe 18 mpaka tarehe 21. Tutakuwa tunaangalia kwenye nyanja mbalimbali namna gani teknolojia na ubunifu inatumika kwenye elimu, kwenye upande wa nishati, kwenye upande wa afya, tutaangalia kwenye masuala ya ajira, tutaangalia kwenye masuala ya population na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunategemea kufanya mijadala na mazungumzo mengi wiki hii na vile vile kuweza kufungua fursa mbalimbali kwa vijana.
Mi naitwa Joseph Manirakiza, ni meneja mradi wa Funguo Innovation Program ambao ni mradi wa ubunifu ulioko chini ya UNDP. Nadhani wengi mnafahamu kwa UNDP ni mpango wa Umoja wa Mataifa ambao unashughulika na maendeleo, na tunafurahi kushirikiana na Sahara Sparks kwa mara nyingine tena. Tulianza mwaka jana kama program na tunaendelea kusupport kitu kama hichi kwa sababu katika kazi ambazo Funguo program inafanya ni moja ni kuwezesha wabunifu na wajasiriamali kuweza kupata mtaji wa kuendeleza biashara zao, lakini la pili ni kwa ajili kushirikiana na wale ambao wako mstari wa mbele kukuza vipaji na vya wajasiriamali waweze kukua zaidi, na la mwisho ambalo ndo forum kama hii ndo mojawapo ni tunayoita ni enabling environment, ambao ni mazingira wezeshi. Sisi tuna define mazingira wezeshi kwa upana zaidi kwamba sio tu kuangalia policies, sheria, tunaangalia zaidi hata katika utendaji kazi wa wadau mbalimbali kuanzia serikalini, private sector, development partners, na tuna support majukwaa kama haya ambayo yanafanya wadau wote wa ubunifu na teknolojia waweze kukutana, kujadiliana na pengine kuja na changamoto na opportunity kwa ajili ya kwenda kuendelea mbele. So Tunaamini kwamba wale ambao wako katika nyanja za teknolojia kuna vitu vingi vinafanyika huko, lakini bila kuwa na majukwaa ya kukutana sio rahisi kujua kinachoendelea, sio rahisi serikali kujua kwamba wabunifu wanakuwa na changamoto kama hizi, na vile vile hata watunga sera nao wanajifunza kutoka kwa wabunifu, kwa sababu kuna vitu vingine unakuta policy iliyopo pengine ni ya zamani sana, haiendani na mazingira ya sasa hivi.